Leo asubuhi Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Makalla akutana na uongozi wa Shirika la Ndege Tanzania ATC ofisini kwake.
Mwenyekiti wa bodi ya ATC, mtendaji mkuu wa ATC, meneja na waandishi wa habari. Mimi niseme ni mwenyekiti, karibu sana. Tunawashukuru, karibuni mkoa wa Mbeya. Na niseme tu kwamba mkoa wa Mbeya tunashukuru kwa serikali na hasa shirika lenu kutuweka katika ratiba za awali za ndege hizi za serikali mbili zilizokuja, na imetusaidia na mlikuja muda mwafaka wakati wana Mbeya na mikoa jirani ambao wanatumia uwanja wa ndege wa Songwe tukiwa katika matatizo, na baada ya ATC kuja tunawashukuru kwamba mmeleta nafuu, lakini si tu nafuu, lakini pia mmeleta ushindani. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tulifanya kazi kubwa ya kuhamasisha kwamba shirika la ndege linakuja la serikali, kwa hiyo litapunguza yale makali na adha ambazo zilikuwa zinajitokeza awali, na kweli imethibitika hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi kama serikali ya mkoa na taasisi zote za serikali tutaendelea kuwapa ushirikiano, ikiwemo katibu tawala yuko hapa, kwa zile wale wafanyakazi wanaosafirishwa kwa njia za serikali watumie shirika la ndege la serikali, maana wewe unaidhinisha fulani atasafiri na nini, tiketi anaokatiwa kwa hela za serikali waende na shirika la ndege la serikali. Lakini kama mtu anasafiri kama Mariam Mtunguja peke yake au mtu mwingine ametumia na uguliwa na nini, sio utaratibu wa serikali, huo huwezi kumlazimisha mtu. Lakini kwa wale ambao wanasafiri officially kabisa kwamba tunatakiwa kwenda Dar es Salaam, unakatiwa tiketi ya ndege, basi iwe ya shirika la ndege la ya Tanzania. Hii hata hatupepesi macho, ni mahali popote linaeleweka. Lakini niseme tu pia kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano huo, na kama kuna changamoto zozote, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tutaendelea kuwapa ushirikiano kuona kwamba changamoto hizo tunazitatua. Lakini niseme tu kwamba kwa mkoa wa Mbeya bado zipo fursa. Bado zipo fursa. Tulikuwa na mkutano Malawi wa siku 3 na tumekubaliana kushirikiana katika mambo mbalimbali ikiwemo miundombinu ya usafirishaji iwe wa anga, nchi kavu. Kwa hiyo tuna mambo ya mashirikiano mbali ya kuwepo kwa meli zitakazoanza kufanya kazi, one stop border post, lakini tumeongelea airport ya Songwe. Kwa hiyo mimi niseme tu baadaye huko ATC muone namna ambavyo mnaweza mkaitumia fursa hiyo, kwa sababu uwanja huu ukikamilika ni uwanja wa kimataifa na itakuwa lango kuu na ndo first destination kwa nchi zote zilizo kusini mwa huku kwetu. Kwa hiyo watatumia. Tulivyokuwa Malawi, sisi tumetumia masaa 7 kwenda Malawi kwa gari, lakini wenzetu waliotoka asubuhi wametoka Dar es Salaam wameenda Nairobi, wakatoka Nairobi wakaenda kushushwa Maputo. Kwa hiyo walipotoka Maputo ndo wakaja kuja Lilongwe. Kwa hiyo wamekuja jioni, sisi tumekwenda tuna gari. Kwa hiyo wakati kupitia airport ya hapa ndege yote inakwenda dakika 30 Lilongwe. Kwa hiyo muone hiyo fursa. Kwa hiyo tayari tumeshaanza kuwa na makubaliano hayo. Lakini tarehe 30 niseme officially leo Juni, mkoa wa Mbeya utakuwa mwenyeji wa kongamano maonyesho ya biashara kati ya wafanyabiashara wote wa Malawi walioko huku na Watanzania. Utafanyikia hapa mkoa wa Mbeya tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hiyo mijadala hiyo ya wafanyabiashara na nyinyi ATC ningewaomba muwepo, muone hizo fursa, mfanye maandalizi katika mipango yenu ya ndege zitakazoanza kuja, muone kwamba mbeleni kumbe si Malawi tu, kwamba mnao uwezo wa kutoka hapa mkafanya biashara na nchi zingine, lakini kupitia uwanja wa ndege wa Songwe. Kwa hiyo mtu unao uwezo wa kusema unatoka Dar es Salaam unakuja Songwe, unaenda Malawi, unarudi Dar es Salaam.
Unatoka Dar es Salaam unakuja Songwe, unaenda South Africa, unarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hili litakuwa ni lango kuu, na jitihada za serikali ya mkoa kushirikiana na Wizara ya Ujenzi tunasukuma jambo hili tukiamini kwamba uwanja wa ndege huu ukikamilika utakuwa ni lango kubwa la biashara na kuchochea uchumi kwa mkoa wa Mbeya na mikoa jirani na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kuja mwenyekiti mwenyewe wa bodi, mtendaji mkuu, kwamba sisi mkoa wa Mbeya kushirikiana na Wizara ya Ujenzi tunaona kabisa kwamba ipo fursa. Kwa hiyo ndege zenu zitakapoendelea kuja, kwa sababu mtapata ndege faka ndege kubwa kabisa, na uwanja wetu huu una uwezo wa kutua ndege Airbus. Ndege za mizigo huu zitakazotua hapa zina uwezo wa tani 500. Kwa hiyo bado tutaendelea kufanya biashara ya kubeba abiria, lakini midege mingine kutoka nje za nje itatoka hapa na mboga mboga, matunda, maua kama ilivyokuwa miaka ya zamani kutokea katika uwanja huu wa ndege. Kwa hiyo niwakaribishe ATC muone kwa kuanza na Malawi haya ambayo mazungumzo yamekamilika katika utekelezaji, na ningewaomba tarehe 30 mje katika hilo kongamano mwasikie wafanyabiashara na nyie mueleze mipango yenu, na naamini mpaka kufika mwezi wa 6 katika mipango hiyo mtakuwa na neno la kusema kwa fursa hizo ambazo nimezionyesha. Otherwise niseme tu karibuni sana, tunawashukuru sana. Shirika hili limeendelea kuwasaidia wananchi, limepunguza zile adha ambazo tulikuwa tunazipata mara ya kwanza. Maana tulifika mahali watu wanapanga jiwe, begi, kitu chochote ndio foleni asubuhi ili uweze kupata ndege. Karibuni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Tawala wa Mkoa, Mtendaji Mkuu wa ATCL na Meneja wa ATCL Mbeya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa mapokezi na maandalizi haya, na tunakushukuru kwa maandalizi ambayo uliyotufanyia kabla hatujaanza shughuli za ndege hapa. Tunashukuru kwamba Mbeya inatuunga mkono chini ya uongozi wako, na tumekuja hapa rasmi ili tupate changamoto zilizopo ili kwa pamoja tujue namna gani tutakaposonga mbele. Tunajua sisi kama ATCL tuna changamoto maana tunaanza, lakini tunaamini tunaweza kutatua yote ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Tunajua kwamba tayari kuna matarajio makubwa kutokana na ukubwa wa uwanja wa ndege wa hapa Mbeya ambao una uwezo wa kubeba Boeing. Mwaka kesho tunategemea kupata ndege mbili ambazo zina abiria zaidi karibu 126 kila ndege. Hizo ndio tutazitumia kwa ruti hizi ambazo tayari umeanza mazungumzo ya kutoka Dar es Salaam, Songwe hadi Lilongwe na mikoa mingine na miji mingine ya nchi jirani kama South Africa, Mozambique, Congo, Zimbabwe, Rwanda. Tunadhani tutafanikiwa kwa utaratibu huo. Labda nichukue nafasi hii vile vile kwamba sisi ATCL tunaomba sana wananchi wa mkoa wa Mbeya watuunge mkono. Ofa zetu ni nzuri kuliko za wenzetu, hatujisifu lakini ni wazi, labda tu kwa sababu hatujajitangaza sana. Tunajua sisi tunatoa tiketi, lakini tiketi yetu haiharibiki mtu akichelewa. Anaweza mtu kwa bahati mbaya akashindwa kufika uwanja wa ndege, lakini bado ile tiketi ataitumia. Na tunajua vile vile sisi hatumdai mtu akija na mzigo kwamba lazima alipie. Tiketi yake imebeba mzigo vile vile. Na huduma zetu mle ndani hatubagui. Mtoto mdogo, mtu mzima, wote wanapata vile tulivyoviandaa. Lakini sio mmoja hapa anakula mwingine anatizama. Sasa naomba hizi changamoto za tofauti hizi kati ya hizi shirika zetu za kampuni zetu za ndege, ninyi waandishi wa habari msaidie, kwa sababu ninyi ni Watanzania, ni wazalendo. Mjue kwamba hili shirika lenu hili. Kwa hiyo mtusaidie kutangaza ili tupate abiria ambao wanaweza kufaidika na huduma hizi tunazozitoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe nafasi hii labda nimkaribishe mtendaji mkuu aeleze kwa ufupi mipango tulionayo. Asante. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Tawala wa mkoa wetu wa Mbeya, RC, mwenyekiti wetu wa bodi, meneja wa Shirika la Ndege la Tanzania kwa mkoa wa Mbeya, waandishi wa habari na wageni wengine waalikwa.
Kwanza kabisa mimi nitoe shukrani zetu za dhati kabisa kwa niaba ya management yetu kwa mkuu wa mkoa kwa kukubali kutupokea. Najua ana mambo mengi sana, lakini akasema hapana, mimi nitawasubiri mje. Na sio mara ya kwanza, tulimpa short notice wakati tunafanya safari ya kwanza, lakini alisema pia akiwa na shughuli zake, naacha niwape Air Tanzania. Hiyo inaonyesha tu kwamba watu ambao ni wamiliki, serikali ndio mmiliki wa Air Tanzania, kutambua nini nafasi yao katika shirika la ndege la Tanzania na kuipa hadhi hali ya uongozi wa Air Tanzania kama inavyotakiwa tunaposema corporate governance. Mmiliki ana wajibu wake na sisi ambao ndio wafanyabiashara wenyewe tuna wajibu wetu. Kwa hiyo nakushukuru sana mkuu wa mkoa. La pili, kama alivyosema Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, ni kwamba Air Tanzania tunatazamia nini? Kwa sasa hivi tunakuja mara,
Mnakuja siku zote za wiki kasoro Jumanne na Alhamisi.
yes, kwa hiyo ni mara 5 kwa wiki, lakini huo ni mwanzo tu. Kwa Mbeya tuna mpango nao mkubwa sana. Bahati nzuri sisi tukiwaza huku hata wamiliki pia wanawaza. Unaona mmiliki mmoja hapa, mkuu wa mkoa akishaeleza umuhimu wa Mbeya. Mbeya ni kiunganishi, ni kama mlango, ni gateway tunasema kwa hizi nchi ambazo ziko kusini mwa Tanzania. Mbeya inatumika na Malawi vizuri sana. Mbeya inatumika na Zambia vizuri sana. Mbeya inatumika na Mozambiki vizuri sana. Lakini Mbeya inatumika hata na Afrika ya Kusini vizuri sana. Kuna watu wafanyabiashara wengi ambao wanatumia Mbeya, lakini inabidi waje Dar es Salaam ndio warudi Mbeya. Hivi kuwapo kwa shirika la ndege na jinsi tunavyoendelea kuliboresha, tunahakika kabisa Mbeya itakuwa ni sehemu kuu ya shughuli zetu. Kwa mwaka kesho tunaongeza ndege moja kama mlivyokushasikia. Hiyo itatufanya sisi sasa tuwe na uwezo wa kuhudumia vizuri zaidi soko letu la ndani na masoko ya karibu. Na masoko ya karibu ambayo tunayangalia kwa macho mawili sasa hivi ni pamoja na Malawi, kwa karibu sana na sisi, na kwa ndege zetu zina uwezo wa kufika kule bila matatizo. Pamoja na hayo ni kuongeza uwezo wa marubani, yani tuwe na idadi kubwa ya marubani ambao wataweza kufanya kazi kwa ndege zote bila ndege kukaa chini. Kwa hiyo wana Mbeya tunawaambia tusubiri kwa hamu, sisi tutakuja, tutaongeza safari. Kwa sasa hivi tunakuja mara 5 tena mara moja tu kwa siku, lakini nia kwa kweli ni kuhakikisha tunaihudumia soko la Mbeya kulingana na mahitaji yao. Nauli zetu kama alivyozungumza mwenyekiti, hatuna haja ya kujidai, kaangalie bado tuko katika hali nzuri. Kumekuwa na ushindani mkubwa sana katika nauli, na mara nyingine Mtanzania anashindwa kuelewa, lakini baadaye anarudi kwa mama yake Tanzania na kusema kwa nini tunafanyiwa hivi? Tunamwambia njoo ATCL. ATCL tunadai kwa kweli nauli ambazo zina uhalisia. Na wakati mnapewa nauli za chini, lakini mnaishia kulipa zaidi. Lakini sisi tunachokuambia ndicho unacholipa, hatuna kitu tulichoficha. Kwa hiyo tunakaribisha sana na kumshukuru sana mkuu wa mkoa, kumshukuru sana RAS kwa kutoa wakati wenu, na nyinyi waandishi wa habari pia kwa kuweza kutunga mkono. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana. Ehe.
Mimi na swali kidogo kwa mwenyekiti wa bodi hapo.
Ndio.
Kidogo mwenyekiti wa bodi kidogo, tunajua ATCL imefufuka tena upya sasa hivi.
Ndio.
Kwa kama mwenyekiti wa bodi, mikakati yenu ni ipi kuhakikisha kwamba ATCL hairudi nyuma ilipokuwa na kuanzia hapo tunasonga mbele zaidi pengine?
Ya, ni swali zuri. Sisi hapa pamoja na kwamba ni shirika la umma, lakini tunajiendesha kibiashara. Hakuna kubebana ovyo ovyo. Kila anayesafiri lazima alipe. Hakuna anayebebwa kwa sababu ya nafasi yake. Viongozi wetu kwa bahati nzuri wametoa mifano, wote wamelipa katika kutumia shirika hili. Na vile vile tumefanya mabadiliko makubwa kwa watumishi wenyewe. Tumebadilisha wale ambao walikuwa wanachukulia biashara as usual, business as usual, tumeondoa, tumeweka wafanyakazi ambao wanajijua kwamba kwenye biashara. Na usimamizi wetu ni wa karibu, sio tena kama ulivyokuwa zamani. Kwa hiyo ATCL hii ni mpya, kilichobadilika, kilichobaki labda ni jina tu. Tungeweza tukabadilisha na jina ujue kwamba hii ni mpya.
Kwa mtendaji mkuu, hivi karibuni tumemsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Akiwaomba watu wa Ethiopia Airlines kuwa na ushirikiano na shirika la ndege la kwetu, na najua rais amekuamini, na Ethiopia Airlines walianza na ndege mbili mpaka sasa hivi wapo hapo wana ndege zaidi ya 600. Watanzania wanatarajia nini kutokana na wewe na hivi na ushirikiano wa Ethiopia unazungumziaje?
Nashukuru sana mwandishi. Nafikiri muhimu ni hiyo kwamba mafanikio ya Ethiopia ambayo Afrika nzima tunayajivunia na imekuwa kila mara ikirudiwa kama rejea reference kwa mashirika ya ndege ya Afrika, na mimi nimekuwa katika usafiri wa anga kwa maisha yangu yote, kutembea sehemu mbalimbali, na muhimu nafikiri ambalo tumejifunza kutoka Ethiopia ni kwamba ukifanya biashara iwe biashara. Mwenyekiti kalisisitiza sana kwamba umiliki ni wa serikali, lakini shirika la ndege la Tanzania litashindana na mashirika mengine ya nje na ya ndani kama shirika la ushindani. Hivyo sio biashara kama kawaida, business as usual. Na kuangalia kwa kweli, kwa nini kule nyuma tumeshindwa? Ni matatizo gani ambayo yamesababisha, changamoto gani kutoka upande wa serikali ndani yenyewe. Kwa hiyo hatutaliangalia tu shirika kama mwenyekiti alivyosema kama ATCL, lakini kama seti nzima, mmiliki na sisi tunaofanya kazi kwenye shirika, wajibu wa mmiliki, wajibu wa wafanyakazi, umuhimu wa kusema kwamba ni nini kinachomfanya Ethiopia afanye vizuri, competitive advantage, matumizi yake, ukusanyaji wa mapato, matumizi ya ndege, hao wamiliki wajibu wao unakuwaje, mipaka iko wapi, na kulifanya kwa kweli shirika lijiendeshe kama shirika lolote la biashara. Hiyo ndio siri ya ushindi wa Ethiopia. Mashirika mengi sio Tanzania tu, sio ya Tanzania iliyokufa. Tulikuwa na mashirika lukuki hapa Afrika, yamekufa mengi sana, na mengine yalikuwa mazuri sana. Kuna shirika moja lilikuwa Air Afrique, lilikuwa Afrika ya Magharibi, kubwa sana, na ni serikali ziliweka pesa pale. Ukisoma ripoti zao ni ufisadi, na yote yanayokuja huku chini ni vitu hivyo hivyo, governance poor, yani utawala mbovu na matumizi mabaya, utawala mbovu ndani ya shirika na utawala mbovu kwa mmiliki wa shirika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais nafikiri ameweka wazi kwamba nawapa kazi, nawapa vitendea kazi, kafanyeni kazi. Kama kuna mabaya yaliyo huku, mimi kama mmiliki niambieni. Hayo ya ndani ni yenu, ndio maana katupa bodi. Tena bodi nzuri sana. Bodi ya watu wanaoelewa biashara, bodi ya watu wanaoelewa uongozi. Na sisi nafikiri tunataka shirika liende. Kwa hiyo tutahakikisha kwa kweli tunafanya kazi. Asiyetaka kufanya kazi kama tunavyotakiwa si mwenzetu, na kuhakikisha kwamba serikali inatimiza wajibu wake kama mmiliki wa shirika la ndege la Tanzania. Na ndio maana nafikiri Rais ametujengea tu daraja. Lile kajenga daraja tu kwamba jamani, mnaweza mkajifunza kwa Ethiopia na sisi tunalifanyia kazi. Hivi karibuni nafikiri kutakuwa na mipango sasa ya madhubuti ya nini tushirikiane na wenzetu wa Ethiopia ambao tayari wana uzoefu.
Hiyo off record. Mashirika tunawapongeza bodi ya ATC, mkurugenzi mtendaji amesema vizuri kwamba wanataka kufanya kibiashara, na sisi tutoe tu ushauri wetu sisi kama serikali ambao ndo wamiliki wa shirika hili ambalo ndio wananchi wenyewe, kwamba hata sisi wenyewe watendaji wa serikali tusiwe sehemu ya kuua hili shirika, kwa sababu shirika hili lilididimia baada ya watu kuwa kufanya biashara ile kwamba wafanyakazi wako pale watalipwa tu mshahara, wapate faida wasipate faida watalipwa, lakini na vimemo ndio viliua hili shirika, kwamba mtu kama Amos Makalla mkuu wa mkoa, yupo meneja wa ATC hapa mkoa, namwambia mimi siko vizuri leo, mke wangu na watoto watano watabidi wasafiri. Kwa hiyo meneja anapokea, wanasafiri. Kwa hiyo watasafiri watu wangapi kwa maelekezo ya watendaji wa serikali? Kwa hiyo sisi ndio tuwe mfano, na ndio maana makamu wa rais ameingia kwenye ndege amelipa, na wasaidizi wake wamelipa, waziri mkuu anaenda Dodoma kalipa, kutuonyesha kwamba tumetoka hizo enzi ya uchumi hodhi, kwamba kila kitu kitafanywa na serikali kwa wafanyakazi, hata shirika likipata hasara watalipwa hela. Hili sasa ni tofauti, wanatakiwa wafanye, na ndio maana hata unaona wanaulizwa hesabu zimekaaje, hatutaki kurudi huko.
Ehe, ni jitihada hizo, tusirudi huko. Kwa hiyo sisi tutakuwa kwa kweli mabalozi wazuri ndani ya serikali. Hakuna kusafiri bure. Hata mimi mwenyewe mkuu wa mkoa hakuna cha kimemo, lazima nisafiri kwa kulipa.
Samahani mwenyekiti wa bodi kidogo, kuna kitu tulizungumza hapa swala la kujitangaza. Kama mjajitangaza, tunajua kwa mfano kama Wizara ya Maliasili na Utalii kama miaka mitatu iliyopita walisema kwamba watalii wanasema mlima Kilimanjaro uko Tanzania, uko Kenya, wakati uko Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ni moja ya madhara ya kutojitangaza. Na nyinyi mnasema kwamba mnajitangaza. Nafasi hii mnaitumiaje sasa? Kwa sababu pengine ndo fursa yenyewe hii.
Swali hili nalo ni zuri. Ni kweli bado hatujajitangaza vya kutosha, na ndio tunakamilisha mikakati, kwa sababu kujitangaza kwa sasa hivi kuna aina mbili. Kuna kwa kisayansi kwenye mitandao. Kwa tulikuwa tunaboresha mifumo yetu ya mitandao ili tuonekane humo. Sasa hivi pengine wengine hawapendi kwenda kwenye ofisi ya kukatisha tiketi, wangependa aone kwenye mtandao, aombe kama nafasi ipo alipie. Hiyo ndio tulikuwa tunaikamilisha. Sasa tuko vizuri na mtatuona vizuri.
Na labda kwa kuongezea tu la mwenyekiti, kwa kweli kati ya hatua tulizochukua mwanzo, kwa kusema kwamba utalii unaweza ukasaidia sana biashara ya ndege ya Tanzania. Na sio kwamba unaweza, kikawaida ukiangalia kwenye takwimu watalii wanakuwa na asilimia kubwa sana ya wasafiri wanaokuja Tanzania. Na watalii utawapata wapi? Ni nani anaweza akaratibu utalii kwa Tanzania? Ni Bodi ya Utalii Tanzania. Kwa hiyo sisi na Bodi ya Utalii wa Tanzania tayari tumeshafikia makubaliano kwamba tutafanya kazi pamoja. Hii itatusaidia sisi kwa mfano kupunguza gharama kuhudhuria kwa mfano makongamano, maonyesho ya kimataifa nje ya nchi, lakini Bodi ya Utalii wanaweza wakawa mabalozi wetu. Sisi tukatayarisha vitu vyetu vya matangazo, tusipeleke mtu, lakini Bodi ya Utalii wakachukua hivyo vitu vya matangazo na kutuwakilisha huko. Na sisi pia hivyo hivyo kwa upande wa Tanzania. Huwa mimi nawaambia watu siku zote kwamba ndege ni ubao wa matangazo unaoruka na wenye watu wenye interest, yani wenye madhumuni mbalimbali kibiashara, kwa sababu kwenye ndege ni wasafiri, hujui nani ni nani, lakini wengi sana. Kwa hiyo hata ndani ya ndege zetu tuko katika mchakato kuangalia tunawezaje kuweka matangazo ya wafanyabiashara, ya kiutalii, ya bidhaa zetu. Unaona ndege zenyewe ukiangalia ndege moja ya Kenya Airways imeandikwa Kilimanjaro, na mbio za Ethiopia pia zimeandikwa hivyo hivyo. Sasa kwa nini wanaziandika? Kwa sababu kama tulivyosema ni tangazo linalosafiri dunia nzima, linasafiri dunia nzima kuonyesha kwamba Kilimanjaro. Lakini sasa mwenye Kilimanjaro mwenyewe karudi. Hao kama walikuwa wanakwenda kwa kukopa, mwenye Kilimanjaro karudi na tutaibeba. Ndege zetu hizi mpya zinazokuja bado tuko na bodi tunazungumza tuzipe majina gani? Lakini kwa kweli kitu cha kwanza itakuwa ni nini ile jina au slogan ambayo inaweza ikabeba kuionyesha Tanzania. Tayari tunajiita sisi ni the Wings of Kilimanjaro. Sasa labda wenzetu watakuwa wanatusaidia tu kututangaza, kwa sababu sasa watu watajua kwa kweli Kilimanjaro iko wapi, Serengeti iko wapi, Katavi iko wapi, Ruaha iko wapi, no. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala lako ni zuri kwa kweli kwamba kurudi kwa Tanzania lazima kuwe na mikakati pia katika kwenye utalii na kujitangaza.